Ni mrefu, mwembamba, rasta kichwani, akili nyingi, sura ya upole na ukimuona utasema anafaa kuwa beki wa kati au striker. Kumbe ni kiungo tena fundi mwenye ufundi wake. Huyu ni Baraka Majogoro BM16. Ukitazama tena orodha ya majina ya wachezaji walioitwa na kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije kujiandaa na mashindano ya CHAN 2021 na mechi mbili za kirafiki za kimataifa dhidi ya DR Congo, utamkuta kiungo Baraka Majogoro. Miongoni mwa wachezaji ambao nimekuwa nikiwafuatilia kwa ukaribu tangu akiwa Polisi Tanzania ni huyu mwamba, kitu ambacho kilinilazimu kumfuata katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini pia kufuatilia kila mechi anayocheza tangu akiwa Polisi na sasa Mtibwa Sugar. Acha nikwambie tu kuwa uwezo wa Baraka Majogoro ni wa kipekee sana kiufundi ukilinganisha na viungo wengine wanaosifiwa kutoka timu kubwa kama Simba na Yanga au Azam. Kiwango chake ni kikubwa na hata kuthubutu kusema Majogoro alistahili kuitwa mara kwa mara katika timu ya taifa kutokana na mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Leo kazi yangu ni moja tu, nayo ni kukupa kila ninachokijua juu ya Baraka Majogoro kiufundi akiwa dimbani. Katika uchambuzi huu utapata kujua mchango wa Baraka Majogoro katika kikosi cha Mtibwa Sugar, staili yake ya uchezaji tangu akiwa Polisi Tanzania na sasa Mtibwa Sugar. Lakini pia tutaangalia mabadiliko ya kinafasi ndani ya kikosi cha Mtibwa, mabadiliko ambayo yalisababisha kusajiliwa kwa Baraka Majogoro. Hapa nitajibu swali, kwa nini Majogoro anastahili kwa 100% kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa? Lakini pia nitakuibia siri, kwa nini klabu ya Simba ilihusishwa na bado inahusishwa katika usajili wa Baraka Majogoro. Leo ni Baraka Majogoro na SoccerData, SoccerData na Baraka Majogoro. Kama huja subscribe, subscribe kabisa kisha bofya alama ya kengele. Tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. 2021 SoccerData ni ya moto. Ungana na huu moto kwa kusubscribe na kisha kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Dimbani Baraka Majogoro ni kiungo mchezeshaji, playmaker, lakini pia anaweza kutumika katika majukumu mbalimbali kulingana na uhitaji wa kocha na mfumo wake au aina ya mpinzani aliyopo. Akiwa Polisi Tanzania, Majogoro alicheza na Hassan Maulidi kama double pivot. Baraka akipanda, Hassan alihakikisha anabaki chini na Baraka alishuka pindi timu iliposhambuliwa. Hii ni tafsiri tosha kuwa Baraka ni box to box midfielder, kwa maana anaisaidia timu kwa kushuka chini wakati wa kujilinda na kuipandisha timu wakati wa kushambulia. Aina hii ya uchezaji ilimfanya afanikiwe kuweka kambani goli 3 ligi kuu Tanzania bara na kutoa pasi ya mwisho moja na kuchangia jumla ya magoli 4 katika msimu wa 2019-2020 akiwa na kikosi cha Polisi Tanzania. Muunganiko mzuri dimbani ulionekana kwa marasta wawili, Hassan na Majogoro. Muunganiko ambao ulifanya Polisi Tanzania kubalance eneo la kati na kulifanya eneo hilo kuwa ni muhimili mkubwa katika ushindi wa timu kwa kurahisishia kazi ya washambuliaji kama Marcel Kaheza Bonaventure kufunga kwa kupiga pasi sahihi mpenyezo, lakini pia kukria mipira haraka na kushambulia kwa kushtukiza. Ukiachana na hayo, eneo la kati lilisaidia Polisi Tanzania kupunguza idadi ya magoli ya kufungwa na hata kuifanya timu kushika nafasi ya 5 ikijikusanyia jumla ya alama 55 ikifunga magoli 39 ikishinda mechi 15 na sare 10 bila kusahau kupoteza michezo 13. Miongoni mwa vitu ambavyo sikuwahi kuvielewa hadi leo ni Polisi Tanzania kuachana na Baraka Majogoro. Kwa uwezo wa Majogoro, sidhani kama alikuwa ni maamuzi sahihi kumwacha ajiunge na walimamiwa Mtibwa Sugar, kitu ambacho kimeifanya Polisi Tanzania ya sasa kuwa nyepesi kutawaliwa eneo la kati, kwa sababu aliyesalia ni Hassan peke yake ambaye workload yake inahitaji mchafuzi mwingine eneo la kati ili kuruhusu kuipandisha timu wakati wa kushambulia na kushuka.
Chini kujilinda. Kuondoka kwa Majogoro kunamfanya Kaheza ambaye hucheza kama inside 10 au striker kushuka kuchukua mipira, kitu ambacho kinamfanya achelewe kuingia kwenye box la mpinzani na kufunga. Mikimbio mingi ya washambuliaji wa Polisi Tanzania kushuka chini kunaifanya timu ishindwe kuzalisha magoli kupitia eneo la kati, lakini pia kushindwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji katika box la timu pinzani na hata kufunga. Acha tukazione sifa kuu za Baraka Majogoro kiufundi. Miongoni mwa viungo ambao sio maarufu lakini dimbani ni hatari zaidi ni Baraka Majogoro. Pale Mtibwa anacheza kama kiungo wa ulinzi mwenye kila sifa za kuitwa mkata umeme. Umbo lake na urefu linamfanya awe mwepesi na haraka kucheza tackles zenye mafanikio, kuokoa mipira kwa kupiga vichwa na kuwini mipira mingi ya 1 against 1 na 50-50. Usahihi wa pasi zake ni miongoni mwa hazina kuu zilizopo miguuni mwake. Uwezo huu humfanya apige long passes au penetration key passes akiwa eneo la chini. Uwezo wa kubaki na mpira akiwa katika presha kubwa ni mkubwa kiasi kwamba nathubutu kusema Baraka ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaojiamini wakiwa na mpira mguuni hata akiwa katika nusu yake. Lakini pia uwezo wa kupiga vyenga hasa kwa kutumia mwili, locomotive feints, kunamfanya awe ni mgumu kupokonywa mpira. Sifa hizi zote zinamfanya Majogoro awe ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye sifa zilizokamilika kama kiungo wa kati na ulinzi. Lakini sifa kuu inayonivutia zaidi kwa Baraka Majogoro ni kucheza tactical fouls. Kivipi? Acha tuchimbe hapa kidogo. Kuna mabadiliko mengi kwa Majogoro wakati akiwa Polisi Tanzania na sasa Mtibwa Sugar. Kutokana na mabadiliko ya kinafasi na majukumu uwanjani, Majogoro wa Mtibwa ni mtamu zaidi katika tactical fouls kuliko Majogoro wa Polisi. Majogoro ni box to box midfielder. Timu inaposhambulia hupanda juu ili kusaidia kupush shambulizi kwa kubana uwanja na kufinya umbali kati ya mchezaji mmoja na mwingine ili kuruhusu pasi fupi fupi za kwenda mbele. Kupanda kwake huifanya safu ya ulinzi nayo kupanda ili kuleta muunganiko wa timu kwa kutoacha mapengo makubwa kati ya safu moja ya kiuchezaji na nyingine. Ikitokea Mtibwa ikapokonywa mpira hasa katika final zone au middle zone, timu pinzani hujitahidi kushambulia kwa kushtukiza kwa kutumia faida ya mpangilio mbovu wa kiulinzi kwa kuzingatia wachezaji wengi huwa katika maeneo ya kushambulia na sio kiulinzi. Ikifika hali kama hii, hapa ndipo jukumu la Majogoro katika kutekeleza faulo za kiufundi hufanyika. Katika hali kama hii, Majogoro huwa haruhusu mpira upite karibu yake bila kufanya chochote, hasa madhambi kwa mchezaji wa kwanza mwenye mpira na kuiokoa timu kufungwa goli la kushtukiza. Kwa nini Mtibwa alimsajili Majogoro? Miongoni mwa madhaifu makubwa yalijitokeza kwa Mtibwa Sugar msimu uliopita ni katika eneo la kiungo, hasa ni kutokana na kocha Zuberi Katwila kumwamini sana Humoud, hali ya kuwa aina yake ya uchezaji haikuwa na faida sana kwa timu. Katwila mara nyingi alimtumia Humoud kama kiungo wa ulinzi akiwa peke yake katika eneo hili. Humoud kwa wakati mwingi hakuwa akiipandisha timu, badala yake alibaki chini na kuwa vizuri zaidi katika majukumu ya kiulinzi kwa kucheza tackles, kukilia mipira ya hewani, kuwin mipira yote ya juu ya 1 against 1 na 50-50. Silaha yake kubwa wakati wa kushambulia ni kupiga long passes, huku yeye akisalia chini. Hii ilifanya safu ya ulinzi kubaki chini muda wote, huku safu ya kiungo kuanzia kwa kiungo wa kati, ushambuliaji na washambuliaji walipanda na kuacha pengo, gepo ambalo lilitumiwa na timu nyingi kujipatia magoli mengi. Kiufundi, kutokana na tabia ya Humoud kutoipandisha timu kuliwakaribisha maadui kulishambulia box la Mtibwa muda wote, na hata Mtibwa iliposhambulia haikuwa na uwezo tena kupitia katikati, badala yake walitegemea sana krosi kutoka kwa mawinga wao na mabeki wa pembeni. Mwarobaini wa hili Katwila aliona ni bora kumleta super midfielder Baraka Majogoro ambaye ni box to box midfielder. Yeye anajua vyema kuipandisha timu lakini pia kushuka kwa ajili ya kutimiza jukumu la kiulinzi kwa kuilinda safu ya ulinzi kutofikika kirahisi. Hivyo usajili wa Mtibwa kwa Majogoro ni kulamba dume. Majogoro ndani ya kikosi cha Simba.
Kumbukumbu zangu na zako kama zitakuwa sawa, basi utakumbuka kuwa jina la Baraka Majogoro hata sio geni, hasa kwa klabu kama Simba kuhusishwa na usajili wake. Unakumbuka kipindi kile Simba inamnasa kocha wake msaidizi Suleiman Matola kutoka Polisi Tanzania? Habari zilivuma kuwa angetua Msimbazi akiwa na super midfielder Baraka Majogoro. Lakini pia hata msimu huu bado jina lake linatajwa sana, hasa kila dirisha la usajili linapofunguliwa. Hii ni nini? Ni dalili kuwa ipo siku Baraka Majogoro atavaa uzi mwekundu na mweupe. Wenye imani huwa wanasema amen. Lakini hapa tunaweza tukapata swali la msingi. Kwa nini jina lake linatajwa tajwa sana? Kwani Simba inamhitaji Baraka Majogoro katika kikosi chake ili akafanye nini? Okay, tulia hapo hapo nikwambie kitu. Hadi leo Simba kupitia kwa mashabiki wake inalia kuondoka kwa Brazil Flavio Vieira, lakini pia ililia na bado inaendelea kulia kutokana na kuondoka kwa Mghana James Kotei. Jiulize, kwa nini viungo hawa wawili wanawaumiza zaidi mashabiki wa Simba kuliko hata kuondoka kwa Shiboub Sharaf Eldin? Kwa sababu ya utukutu wao, wakata umeme, wana work kubwa uwanjani, hawaruhusu mipira iwapite kirahisi. Jamani, wapambanaji huenda sio wazuri kwa kumiliki mpira, lakini ni watibuaji wa mipango ya timu pinzani. Mikimbio yao haitabiriki, wanajua kuziba nafasi za pasi muhimu kwa timu pinzani. Kiufupi, hawa jamaa ni mambweha, tena aina ya Red Fox. Hasa timu inapopoteza mpira, wao huhakikisha wanaurudisha haraka iwezekanavyo kwa kumfanyia marking haraka mchezaji mwenye mpira na kumkaba kwa nguvu. Aina hii ya uchezaji ni copy and paste kwa Baraka Majogoro. Na ukitaka kuthibitisha hiki, anza kuzitazama mechi za Mtibwa Sugar kuanzia leo. Utakuja kuniambia. Kabla ya kwenda kutazama mechi za Mtibwa, cha kwanza ni wewe kusubscribe na kisha kubofya alama ya kengele. Kisha niambie, ungependa nikufanyie uchambuzi wa mchezaji gani Tanzania na nje ya Tanzania? Kama umependa uchambuzi huu, like na share kwa wadau wa soka nao wa enjoy. Hadi wakati mwingine, kwa heri.